Moyoni mwangu, moyoni mwangu, moyoni, moyoni,
Yesu moyoni, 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 nimempata Yesu moyoni,
moyoni mwangu, moyoni mwangu. Endelea. Changamka, changamka.
moyoni, nimempata Yesu moyoni, moyoni mwangu,
Moyoni, moyoni, nimempata Yesu. Moyoni, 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 nimempata Yesu.
oh, moyoni mwangu, moyoni mwangu, nimempata,
Moyoni.
nina furaha moyoni mwangu, nimempata Yesu moyoni, nina amani pitayo moyoni mwangu, nimempata Yesu moyoni, moyoni mwangu,
Yes. Moyoni, moyoni, nimempata Yesu.
oh, moyoni mwangu, moyoni mwangu, nimempata
Moyoni, moyoni, nimempata Yesu. Moyoni, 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 nimempata Yesu.
moyoni mwangu,
Moyoni,
oh, moyoni mwangu, moyoni mwangu, nimempata.
moyoni, moyoni, nimempata Yesu. Moyoni. Nasikia tufanye maombi ya toba kwanza. Sikia tufanye maombi ya toba kwanza, kwa sababu Mungu anapoleta vitu vyake vitakatifu anahitaji mioyo misafi. Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Mungu alisema na mimi na imenigharimu kwenye maombi kwamba Mungu, kila mtu anayekuja ibada basi mpe neema, mpe nafasi. Ingia kwenye toba kumwomba Mungu. Ikiwa iko njia ya uharibifu ndani ambayo inasababisha usipate kile ambacho Mungu amekiandaa leo, kwa sababu Roho wa Mungu atakuja hapa baadaye kidogo tutapomaliza maombi haya, na atajaza akili ndani, utatoka umefunguka sana. Ni zaidi ya kuombewa upone mgonjwa, zaidi ya kumfufua mtu kwa namna utakavyosikia. Lakini nasikia tutakase mioyo yetu, tusafishe mioyo yetu, tuoshe mioyo yetu kwa Bwana. Ingia kwenye rehema. Naomba Dokta tuongoze maombi ya rehema kwa Mungu kwanza.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Funga macho yako, twende pamoja kwenye toba. Hebu sema: Baba, katika jina la Yesu nasogea mbele zako. Umesema nami kwa habari ya neno lako, umesema nami kwa habari ya mwenendo wangu, umesema nami kwa habari ya akili za moyoni. Maana mara nyingi nilitegemea akili zangu za kibinadamu. Bwana, nakuja kwako kama nilivyo, naomba unirehemu. Nimepata hasara sana kwa sababu nilitegemea sana akili za mwilini na wala si akili za moyoni. Bwana Yesu, naomba unisamehe. Bwana Yesu, naomba unirehemu. Neno lako linasema mtu aliye na nia mbili, mtu aliye na mashaka asitarajie kupata kitu kwako. Bwana Yesu, mashaka, wasiwasi niliokuwa nao moyoni umesababisha nikashindwa kupokea akili za moyoni, na ndio maana sijafanikiwa. Bwana, nakuja mbele zako. Niliwategemea wanadamu, nimetegemea ajira sana ili kufanikisha maisha yangu, na wala sikukutizama wewe. Yesu, naomba unisamehe. Yesu, naomba unirehemu. Chochote kile ndani yangu ambacho kinaweza kikasababisha nisipokee akili za moyoni kwa sababu ya kujiamini sana, kwa sababu ya kutegemea elimu yangu sana, kwa sababu ya kutegemea ajira yangu sana, kwa sababu ya kutegemea wanadamu sana kuliko wewe. Ee Yesu, ee Bwana, naomba unirehemu, naomba unitakase, naomba unisafishe leo. Bwana, sitaki kuwa tegemezi tena, sitaki kuwa tegemezi tena. Nimeteseka muda mrefu, maana nilikosa hekima yako, nilikosa akili yako. Oh Yesu, naomba unirehemu. Na mengine nikayaamini na kuyakubali kinyume na mapenzi yako. Yesu, leo umesema nami kwamba uko tayari kunipa akili za moyoni, lakini lazima nipatane na wewe, lazima nipatane na kile ulichokileta kupitia mtumishi wako. Bwana, nisamehe, maana nimechukulia mambo kawaida kawaida, nimekuchukulia kawaida kawaida, mafundisho nimechukulia kawaida kawaida, na ndio maana siwezi kuvuka kwa akili zangu. Kwani Bwana, hapa siwezi, bila wewe mimi siwezi. Kumbuka Yesu ulisema, pasipo mimi nyinyi hamwezi lolote. Bwana, nimeuleta moyo wangu kwako, nimeuweka wakfu moyo wangu kwako. Naomba rehema, naomba unioshe kwa damu yako, naomba unitakase kwa damu yako, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, kama ulivyosema kwenye neno lako kwamba tumehamishwa kutoka kwenye ufalme wa giza na kuleta kwenye ufalme wa nuru. Sababisha Bwana neno hili liwe ni muhuri kwamba nimehamishwa kutoka kwenye akili za kawaida kawaida na naletwa kwenye akili za moyoni, katika jina la Yesu. Yesu, naomba rehema, naomba rehema, nipatanishe na neno la mtumishi wako, nipatanishe na neno lililokuja leo, kwamba nitoke hapa maisha yangu yamebadilika, nitoke hapa na kuwa na matarajio, nitoke hapa nikiwa na himizo ndani, nitoke hapa nikiwa na maarifa, nitoke hapa nimebadilishwa kabisa kwa mtu mwingine, katika jina la Yesu. Maana Biblia inasema Sauli alibadilishwa akawa mtu mwingine kwa sababu alipewa akili za moyoni, kwa sababu alipewa akili za moyoni. Bwana, nirehemu, niangalie tena, nipe nafasi tena, nipe neema tena. Bwana, natamani nibadilike, natamani kuona mabadiliko kwenye maisha, natamani kuona mambo mapya kwenye maisha, natamani kuona mwanzo mpya kwenye maisha. Raboshataraboko heri kokosaka darababasika, yatosha kwa mateso, yatosha kwa mateso Bwana, yatosha kwa kuitwa mjinga, yatosha. Naomba unirehemu, sema naomba unirehemu Yesu, naomba unitakase Yesu. Niko tayari kwa ajili ya jambo jipya, niko tayari kwa ajili ya neno lako, niko tayari kwa ajili ya kufanya upya Bwana. Asante Yesu kwa kunihurumia leo, asante Yesu kwa kunirehemu leo, asante Yesu kwa kile unachoenda kufanya sasa, maana nami niko tayari kupokea kutoka kwako, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Shika moyo wako, sema Bwana, takasa moyo wangu, ondoa mazegazega kwenye moyo, ondoa uchafu uliokamata moyo wangu, hata nikawa mgumu wa moyo, hata nikawa mgumu wa moyo wa kupokea kile cha kwako. Leo Bwana, natakasa moyo wangu. Leo Bwana, nakomboa nafsi yangu popote iliposhikiliwa isivyo sawasawa, kupitia damu yako ya msalaba, katika jina la Yesu. Ee nafsi yangu, uwe na utayari wa kupokea, uwe na utayari wa kupokea sasa.
Akili kutoka kwa Bwana katika jina la Yesu. Nafsi yangu na kuweka wakfu kwa Bwana. Tulia kwa Bwana, tulia kwa Bwana, maana saa hii Bwana amekusudia kufanya jambo jipya. Bwana amekusudia kufanya jambo jipya. Bwana amekusudia kufanya jambo jipya katika jina la Yesu. Asante Yesu. Asante.
Rimantoriabo sakarabo masakarabo yako riababoria sika, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Yesu kwa ajili ya uaminifu wako, na nimekuomba tangu usiku ulipoleta ujumbe huu kwamba asibaki mtu hata mmoja ambaye hatajazwa akili hii, maana neno hili halitarudi bure, asibaki hata mmoja. Na kwa jina la Yesu na kamata malango ya kuzimu. Hebu kamata kwanza malango ya kuzimu, kamata malango ya uzito, kamata malango yanayoleta uchovu, kamata malango yanayokuchosha, kamata malango yanayokuchosha, kamata malango ya mtawani wa mawazo, kamata malango yanayokushambulia, yanayokufanya usiamini, kamata malango, angusha majeshi ya kuzimu, majeshi ya mizimu yanayotakataa mabadiliko, yanayokataa mabadiliko. Kuna namna adui anang'ang'ana na moyo wako ili kisiingie kitu kipya, na yuko anayebadilisha amekuja. Hebu kemea, angusha fikra, angusha mawazo, angusha fikra, angusha mawazo, angusha kila roho inayoshindana vita vya kiroho. Kuna nguvu inayoshindana na nguvu ya Mungu ndani yako, inashindana na wewe kupokea. Kemea kila nguvu masakara makosa kwa jina la Yesu. Kila nguvu asubuhi ya leo ninakulilia, unapowahudumia wengine, unapowajaza wengine, na mimi usinipite Bwana. Ee Roho wa Bwana, Roho wa akili ya moyoni, nijaze leo, nijaze leo. Nimechoka kuishi, maana imeandikiwa nisizitegemee akili zangu mwenyewe, katika njia zangu zote nikukiri wewe Bwana. Sasa ee Bwana, kuanzia sasa ninataka akili yako kama wazo ingie ndani yangu katika jina la Yesu. Ee Bwana, unijaze, jaza akili yako ndani yangu, jaza akili yako ndani yangu. Nina kiu sasa, nina kiu sasa. Ee Roho wa Bwana, jaza akili ya Mungu, jaza akili ya moyoni, nijaze, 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 nijaze kama siku ya Pentekoste, nijaze kama siku ya uumbaji, nijaze, jaza, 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 mpaka uko nyuma, pokea, pokea ujazo wa akili za moyoni, wa akili za moyoni, wa akili za moyoni, wa akili za moyoni, wa akili za moyoni. Moyo wako uko tayari, jazwa. Rapakoshakarapapa yakandoria mantarabo. Roho wa Bwana yu juu yako, Roho wa Bwana yu juu yako sasa, Roho wa Bwana yu juu yako sasa, Roho wa Bwana yu juu yako sasa. Pokea akili hizo, anaingiza akili ndani yako, anaingiza akili ndani yako, unabadilishwa ndani, kila mmoja anajazwa akili, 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 akili ya makorama kasa yakatama sakaraba bobo yakatama sakaraba bobo yakaraba bobo yakatama.
Riamanto riababo, endelea kujiachilia kwa Bwana, endelea kujiachilia, endelea kumimina moyo wako, unajazwa, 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 unajazwa. Yeseke, yekerebo, yekenderebo, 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 ikakarabo, yakatamasa, yakatamasa.